Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yap. Sisi kama Wanavumbua TV hatulali, hatulali hasa kipindi hiki cha usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara na ligi zote duniani kote. Na sisi kama wanahabari kazi yetu ni kukuletea habari ambazo ni za uhakika kabisa na ambazo hazina mashaka, kwani kipindi hiki tulicho nacho, yani tunazungumzia baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuisha mwezi huu Mei mwaka 2019 na ligi zingine duniani kote kuelekea kuisha na zimefikia tamati, ni kwamba harakati za usajili zimezidi kupanda kasi, na tukizidi kuliongelea hilo ni kwamba neema imezidi kutua katika Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa kwa wachezaji wa ndani wa nchi yetu ya Tanzania, ambapo inaonekana kabisa kwamba mchezaji wetu kipenzi cha mashabiki wa timu ya Simba, huyu si mwingine kapteni wa Simba, kapteni mtu mwenye miraba minne, toru asiye na kipimo, mtu ambaye ana nguvu, ana kasi, na kwa kadri siku zinavyoenda kiwango chake kinazidi kuongezeka na kuwa miongoni na mpaka kufikia saizi watu wanamfananisha na mua ambao hauishi. Kwa kadri siku zinavyoenda unazidi kukomaa na kuwa mtamu zaidi kuliko mua mteta. Huyu si mwingine tunaongelea ni kapteni wa timu ya Simba na mchezaji nguli ambaye ni mchezaji ambaye amecheza katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara na inaonekana kabisa ni mchezaji mwenye magoli mengi Ligi Kuu Tanzania Bara kuliko mchezaji yoyote. Si mwingine ni kapteni wa Simba John Bocco Adebayo, jitu la miraba minne, Bato wa Kongo wanasema mchezaji aliyekamilika kwa kila idara. Inaonekana kabisa kwamba baada ya ujio wa Sevilla nchini Tanzania na kucheza na klabu ya Simba na Sevilla kupata matokeo ya goli 5-4 ambazo ni matokeo yalipinduliwa kipindi cha pili, na mchezaji wa mechi hiyo aliyechaguliwa kwamba man of the match alikuwa si mwingine ni Captain John Bocco Adebayo. Neema imezidi kumwangukia John Bocco Adebayo, na kwamba kocha wa timu hiyo ya Sevilla FC ametamka bayana kwamba anamchukua John Bocco, na taarifa zilikuwa sio dhahiri, zilikuwa za chini chini, lakini sasa imewekwa wazi katika tovuti ya Simba kwamba John Bocco Adebayo anaenda Sevilla FC kwa dau la shilingi milioni 430. Naam, wakiliongelea hilo wanasema kabisa kwamba wao kama wana Simba kwa dau kama hilo, lengo ilikuwa kuendelea kumtumia John Bocco Adebayo, kwani wana mechi za kimataifa zinazokuja, klabu bingwa barani Afrika, yani msimu wa 2019 2020, ambayo Simba kutokana kwamba imebeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu inaweza ikafika kipindi hicho na ikacheza kwa sasa. Ilikuwa inawahitaji wachezaji wake kama John Bocco Adebayo, lakini kwa sababu lengo la Simba si kumbania mchezaji na fursa ya kucheza nje ya nchi ni fursa ambayo kila mchezaji Tanzania anaiwazia na kuivizia. Hivyo kwa John Bocco Adebayo, pamoja na kwamba dau waliloliweka kwake Sevilla FC la milioni 450 halifanani na thamani ya mchezaji huo, kwani wao kama Simba walitarajia kwamba wanaweza kumuuza Adebayo hata kwa bilioni 1, lakini kwa sababu Simba haijawahi kuwabania wachezaji, ndio maana unamuona leo hii Mbwana Samatta anawika kimataifa. Hivyo wanahitaji pia wachezaji wengine kama Captain John Bocco Adebayo akacheze timu za nje kwa mafanikio makubwa, na ikiwezekana aliletee taifa letu la Tanzania sifa kubwa ambazo atawekwa katika listi ya miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ligi kuu nje ya nchi. Wakiliongelea hilo wanasema kabisa kwamba dau hilo wanahisi kabisa litatosha, lakini kilichobaki saizi ni maslahi ya mshahara kati ya Sevilla FC na John Bocco Adebayo ambayo hawajayaweka wazi, kwani wanasema siri ya mkataba ni siri ya timu na mchezaji mwenyewe, lakini wao kama Simba kwa sababu wameshaafikiana hilo dau la milioni 430 na Sevilla FC kumchukua John Bocco, wameona kabisa kwamba ni muda mwafaka wa kuwaweka hadharani na kuwashawishi wachezaji wengine waweze kujituma kama kapteni wa Simba John Bocco Adebayo kuweza kucheza kwa kimataifa na kupata mafanikio makubwa zaidi. Usahau kusubscribe.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.